Watu watano ambao ni wanakwaya wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT wamefariki dunia na wengine 20 kujeruhiwa baada ya gari waliokuwa wakisafiria kuacha njia na kuingia kwenye daraja. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Kasleid Mgeni, amesema usiku wa kuamkia leo majira ya saa 9 usiku gari aina ya Costa iliyokuwa imebeba wanakwaya wakitokea jijini Dar es Salaam kuelekea Machame ilipofika eneo la Kirinjiko wilayani Same liliacha njia na kusababisha vifo hivyo. Mkuu huyo wa wilaya alisema kuwa uchunguzi wa awali unabainisha kuwa dereva gari hilo alisinzia na kupelekea gari hilo kuacha njia na kuingia kwenye daraja. Alisema kuwa kwa sasa majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya wilaya ya Same.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zilitoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda lipa namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.